Mpendwa mtazamaji wetu, karibu kwenye makala yetu kwa siku ya leo ambapo tumekuandalia makala inayohusu aina ya pombe ambayo inasababisha upofu au uoni hafifu kwa binadamu pale ambapo anakuwa ameitumia. Na wengi wanakuwa wanatumia kwa bahati mbaya bila kujua kwamba wanachokitumia kinaweza kikawapelekea kupata tatizo hili la upofu ama uoni hafifu. Kimsingi ni kwamba pombe za aina zote ama alcohol zote zina uhusiano fulani na tatizo la upofu ama uoni hafifu, lakini ipo aina moja ambayo ni hatari zaidi. Mpendwa mtazamaji wa PDK Generation, kwa wewe ambaye bado huja subscribe kwenye channel hii, na kukumbusha ufanye hivyo kwa kubonyeza subscribe hapo chini, lakini pia bonyeza alama ya kengele ili uweze kuwa notified pale ambapo tunaweka makala zetu ambazo ni makala zinazohusu afya peke yake kwenye channel hii ya PDK Generation. Sasa kwa wale ambao bado ulikuwa hujasubscribe, nafikiri umeshafanya hivyo. Sasa tukaangalie ni alcohol ama pombe aina gani ambayo huweza kusababisha upofu kwa binadamu. Aina hii ya pombe ama alcohol ni methanol, na methanol structure yake ama ile kemikali yake ilivyo ni kama unavyoona hapa. Formula yake inaandikwa kama hivi CH3OH. Kama ambavyo tulisema alcohol ni compound ambazo zinakuwa na OH kama hivi, na inakuwa na carbon moja, ina hizo hydrogen hizi hapa tatu, na hii huku ya nne ambayo iko kwenye OH pamoja na hii oxygen molecule moja. Kwa hiyo ni CH3 ama methanol CH3OH ambayo ndio methanol, ndio ni pombe ambayo ni hatari na huweza kupelekea upofu ama uoni hafifu kwa mara moja. Mara nyingi watu hujikuta wametumia methanol bila kujua kwa kutumia vilevi ambavyo ubora na usalama wake haujathibitishwa. Methanol husababisha tatizo la methanol induced optic neuropathy, hali ambayo isipotibiwa kwa wakati hupelekea matatizo ya uoni au ya uoni hafifu au hata kupelekea upofu wa kudumu, especially kama tatizo hili halijatibiwa haraka. Tatizo hili husababishwa kwa kiasi kikubwa na formic acid ambayo ni kemikali sumu ama toxic metabolite inayotokana na kuvunjwavunjwa kwa methanol mwilini pindi itumiwapo. Kama tulivyosema kwamba endapo sasa hizi pombe ambazo hazijathibitishwa ubora wake, kwamba watengenezaji wametengeneza tu kiholela na wameweza kuzalisha methanol ambayo kimsingi haifai kutumika kwa binadamu, alafu wanywaji wakawa wamekunywa hiyo methanol, mwili unaanza kuichakata hiyo methanol. Katika kuichakata kuna compound moja inakwenda kutengenezwa ambayo inaitwa formic acid, ambayo hii sasa ndio sumu, ni toxic metabolite ya methanol. Na nimekuwekea mchoro huu hapa. Hii methanol inaweza ikazalishwa kwa namna nyingi, na hizi zingine tutaziongea katika makala nyingine, lakini kwa leo tunaongelea hii pathway hapa kwamba kuna alcoholic beverage ama pombe hizi ambazo zinakuwa na hii methanol, na methanol ikishwa nywewa inaingia mwilini, alafu ina vunjwa vunjwa inapelekwa kwenye formaldehyde, alafu baadaye hii formaldehyde inapelekwa kwenye formic acid. Sasa hii formic acid ndio sumu ambayo inakwenda kusababisha, pamoja na matatizo mengine, inasababisha mtu ashindwe kuona kwa kuingilia zile neva ambazo zinahusika na kuona, ambayo ni optic nerve pamoja na retina. Ndio hii inasababisha intoxication kwenye mwili. Sasa ni jinsi gani mtu ambaye ametumia methanol anaweza kutibiwa mapema kabla hajapata upofu? Hawa watu ambao wanakuwa wametumia hizi pombe sana sana ni hizi za kienyeji ambazo haziko regulated. Unakuta kwa bahati mbaya katika utengenezaji zile njia ambazo wanazitumia methanol imezalishwa, watu wamekunywa methanol wanaanza kupata shida ya kuona. Sasa inatakiwa igundulike mapema ili watibiwe.
Sasa ni namna gani hawa watu wanaweza kutibiwa? Baadhi ya watu husema dawa ya pombe ni pombe, na katika makala ijayo tutaangalia ukweli kuhusu msemo huu, especially hapa kwenye methanol. Kuna kitu ambacho kinafanyika kati ya methanol na ethanol. Kwa utakwenda kuangalia kama kweli je, dawa ya pombe ni pombe au ni namna gani. Kwa hivyo mtazamaji wa PDK Generation, nakusihi usubscribe hapo, lakini pia bonyeza alama ya kengele ili tutakapoweka hiyo makala sasa uweze kuwa notified na kuangalia hii kauli ya dawa ya pombe ni pombe ilikuwa inamaanisha nini na namna ya kutibu mtu ambaye ametumia hii methanol inafanyika namna gani, namna gani ya kuweza kumtibu mapema kabla hajapata madhara makubwa zaidi ya kuweza kushindwa kuona. Mpaka wakati huo, wakati tutakapoweka makala hiyo nyingine, tuonane tena hapa hapa ndani ya channel yetu ya PDK Generation. Alamsiki.